Wasallam baina yaday saa bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa yaqin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaanza kumshukuru Allah jalla jalalu.
Tobandi na kozongisa matondo maso epai ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah ambaye aliyemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kiyama kufika,
Ye nde atindaki ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ava suka mokili ekoma,
bashiran, ili aje awape watu habari njema kwa wale ambao wenye kufanya matendo mazuri kuwa wataingia peponi,
akoka koyela sango malamu epai ya bato ke ayebisa bango ete bakokota na kati ya paradis.
na kuja kuwatahadharisha wale ambao wenye kufanya matendo mabaya kuwa wataingia ndani ya moto. Allah atukinge na adhabu ya moto jahannam.
Amin. Mpe koya koyebisa bato ke basala makasi mpo bakota na kati ya lifelo ya jahanamu te. Allah atia biso mosika na etumbu ya moto.
Alifanya hiyo kazi sio kwa mapenzi yake, bali kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio alimtuma awaite watu ili awapashe habari nzuri.
Asalaki mosala yango te mpo na ye moko, me asalaki yango mpo na Allah subhanahu wa ta'ala akoka koyela bango message mpo na kotia bango mosika na etumbu ya jahannam.
Nikistaka ziada za rehema na amani zimwendee bwana wetu mtume wetu Muhammad
Nasengi kimia mpe boboto ekende epai ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na juu ya watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake,
mpe likolo ya bato ya ndako na ye elongo na baswahaba ba ye, elongo na bamizilima banso.
pia na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu,
Bandeko bamizilima,
kama vile mashehe walivyopita juzi na jana kutueleza habari ya bwana mtume Muhammad,
ndenge bashe balekaki avant-hier mpe mokolo malobi, ndenge bayebisaki biso sango elamu ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
wakatupa na sisi fursa tuwazungumzie tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bapesaki biso mpe chance ya kolobela bino sikoyo bizaleli soit habitude oyo azalaki na yango ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaifa kanat akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni vipi ilivyokuwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bizaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaki ndenge nini?
Mimi na wewe tutashinda kutoa jibu,
Ngai na yo tokokoka te kozwa ye,
lakini yule ambaye aliyemtuma kwetu
me oyo atindaki ye epai na biso,
ndio atatupa sifa ya tabia ya yule ambaye ndiye alimtuma.
ye nde akopesa biso bizaleli ya ye motindami wa ye.
Allah anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad unayo tabia iliyokuwa nzuri zaidi.
Alobi boye Allah subhanahu wa ta'ala na kati ya Qur'an Santu: ya solo yo ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam oza na bizaleli kitoko.
Basi Mtume Muhammad sallam akahakikisha yale ambaye Mungu anazungumza.
Ya solo ntoma wa biso Muhammad sallallahu akofirmaki maye Allah subhanahu wa ta'ala azalaki.
Anatuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nilitumwa ili nije nikamilishe tabia iliyokuwa nzuri.
Ya solo ngai natindamaki mpona ya kokokisa bizaleli ya malamu.
Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa akmalul bashar wa a'zamuhum khuluqan. Mtume Muhammad ni mwanadamu ambaye aliyekamilika,
Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam aza mutu oyo azalaki mutu malamu,
ambaye ni mwanadamu aliyokamilika.
azalaki mutu oyo azalaki akokisaki bomoto,
Naam. Wa a'zamuhum khuluqan, na alikuwa na tabia nzuri zaidi.
mpe azalaki na bizaleli ya malamu koleka.
Laqad akramahu Allahu bi an yakuna khataman nabiyyin. Kwa hiyo ndio Allah akamfanya Mtume Muhammad kutokana na tabia yake nzuri akawa ni mwisho wa mitume ambaye Mwenyezi Mungu aliwatuma katika dunia hii.
Nde yango wana kolekela bizaleli ya malamu ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nzambe asalaki aseke azala ntoma ya suka kati ya bantoma nyonso oyo atindaki awa na se
Wal mursalin, na mitume wote.
mpe na bantoma mosusu nyonso.
Wa sahibi alqur'ani almubin, na yeye ndiye alikuwa alipewa Qur'ani tukufu ambaye shekhe wetu jana alituzungumzia muujiza mkubwa ambaye mtume alikuja nayo ndio Qur'ani.
Ye pe nini miracle ya munene oyo shi alobelaki biso mokolo malobi ete nde mujiza to bikamwa munene oyo ayaki na yango ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam eza Al-Qur'an al-Karim.
Kwa hiyo ndio Allah akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaambia hii ndio itakuwa tabia yako Mtume Muhammad.
Nde yango wana Allah apesaki ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an al-Karim, alobaki oyo nde ekozala bizaleli na yo.
Fa arsala Allahu azza wa jalla ma'ahu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Mtume Muhammad, akampa methodology ambaye atakuja nayo katika dunia hii.
Yango wana Allah subhanahu wa ta'ala atindaki ntoma wa ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpe apesaki ye méthodologie oyo akoya na yango awa na mokili.
Methodology gani? Rabbania, ni methodology kutoka kwake Allah Subhanahu ya uungu ambaye isiyokuwa na kasoro ndani yamo.
Eza méthodologie ya bonzambe oyo ezanga doute na kati.
Naam. Kwa hiyo siku moja walimuuliza mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha.
Mokolo moko batunaki mwasi ya ntoma Bibi Aisha sallallahu alaihi wasallam, batunaki ye boye,
Wakamuuliza, ewe Aisha.
batunaki yo Aisha,
Sawa, tika. Wakamuuliza Bibi Aisha,
batunaki Bibi Aisha,
ewe Aisha,
yo Aisha,
ipi tabia ya Mtume Muhammad sallallahu, ipi ilivyokuwa tabia ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
bizaleli ya ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaki ndenge nini?
Qalat lisailiha, Bibi Aisha akamuuliza, akamwambia yule ambaye alimuuliza,
Bibi Aisha aye koyebisa sikoyo motu oyo apesaki ye motuna wana,
ama taqra'ul Qur'an, hivi wewe haujasoma Qur'an?
atunaki ye: yo nano otangi Coran te?
Hivi hausomei Qur'an?
Yo otangaka Coran te?
Bwana akasema kweli mimi nasoma Qur'an.
Moto wana alobaki: nga natangaka Coran.
Basi Bibi Aisha akamwambia, kana khulquhu alquran, tabia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Qur'an.
Nsima Bibi Aisha ayebisi ye lisusu: bizaleli ya ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaki Coran.
Ndugu yangu Muislamu, ndiyo Allah anakonfirme tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'an.
Ndeko musulman, nde yango wana Allah akonfirme ke bizaleli ya ntoma ezalaki Coran.
Anatuambia katika sura ya 33 aya 33,
Alobi boye na kati ya 33e sourate 33 verset 34.
Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, sadaqa Allahu alazim. Allah anatuambia laqad kana lakum, ilivyokuwa juu yenu nyinyi, ilivyokuwa kwenu nyinyi
Allah alobi ndenge ezalaki likolo ya bino
kutokana na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
mpona ntoma wa bino Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
uswatun hasana, ndio kielelezo, ndio example iliyokuwa nyinyi mufate, ndio kielelezo cha nyinyi kufata.
ye nde exemple malamu ya kolanda.
Wanani ambaye watakayemfuata?
Banani nde bakolanda ye?
Ni lazima wale ambaye watakayemfuata ni hawa ambaye Mungu mwenyewe anawachagua,
Bato oyo bakolanda ye eza bato oyo ye moko Allah akopona.
ni wale ambaye liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, ni wale ambaye wenye kumtafuta Allah jalla jalalu, kutarajia kitu kwake Allah. Tunatarajia nini kwake Allah? Aljanna. Wale ambaye wenye kutarajia thawabu mbele yake Allah na siku hiyo ya Kiyama, siku ya mwisho, ili waingizwe ndani ya pepo yake Allah jalla jalalu.
Eza bato oyo bazali kolika, baza na elikya ya kozwa bolamu ya kuta epai ya Allah. Ezali eloko nini oyo tozali kozela kozwa epai ya Allah subhanahu wa ta'ala? Eza paradis, po un jour tokota na kati ya aljanna.
Kwa hiyo wale ambaye wenye kumtafuta Allah, wenye kutafuta kutarajia kitu kwa Allah na wenye kujua kuwa kiyama kitasimama tutalipwa, mwenendo wa wao kufata sio mwenendo wa mwingine bali wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpona bato oyo baza na elikya ete bakozwa eloko ya malamu uta epai ya Allah subhanahu wa ta'ala, eza bato oyo bakozala na bizaleli ya nani? Bizaleli ya ntoma wa biso prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabii wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ntoma wa bino Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ezaleli na ye ya liboso,
tabia yake ya kwanza alikuwa ni mtu mkweli tena mwenye kuchunga amana.
azalaki mutu oyo azalaki sembo, juste, et puis azalaki fidèle.
Mtume Muhammad sallam
Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam
alikuwa mtu mkweli, tena alikuwa anachunga amana kadiri unavyomwekesha ndio gisi utamkuta, utaikuta.
azalaki juste, et puis azalaki sembo, c'est-à-dire soki obombisi eloko oyo otikelaki ye, yango wana kaka nde okokutaka.
Hapa Mungu anatuambia kielelezo
Awa Allah azali koloba nini? Exemple à suivre oyo tobongi na kolanda.
ya sisi kufata. Tumfuate nani?
Tolanda nani?
Waislamu tumfuate nani?
Tolanda nani?
Tolanda profeti wa biso Muhammad. Naam. Mtume Muhammad sallam yeye alikuwa mkweli,
Ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki juste.
Kumbe mimi na wewe ambaye wenye kutarajia mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo, lazima tuwe wa kweli kama alivyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nzokande biso bato toza na elikya ete un jour tokokotaka na kati ya paradis ya Nzambe, esengeli tozala bato ya bosembo ndenge azalaki ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tena tuwe na chunga amana kama vile alivyokuwa akichunga amana.
Et puis tozala fidèle mpona kogarder, c'est-à-dire tozala fidèle, tozala na fidélité na biloko soki topesami amana, tokengela yango, tobatela yango ndenge batikelaki biso amana wana.
Kana yulaqabu baina qaumi bisadiqul amin. Watu walimu sirnome,
Bato bapesaki ye kombo ya mibale,
wakamwambia yeye ni mkweli mwenye kuaminika.
balobaki azalaki mutu ya bosembo mpe azalaki mutu oyo, c'est-à-dire bazalaki oyo, c'est-à-dire bazalaki fidèle epai azalaki fidèle.
Kwa nini wamuite hivyo?
Pourquoi bapesaki ye bakombo wana?
Bwana Mtume Muhammad sallam ilikuwa kama unampelekea 10,000 francs congolais
Ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaki soki obombisi opesi ye 10 000 francs congolais,
ya bia ya 500 francs, ukaikunja na papie nyeupe, siku ambayo utaenda kumuomba hayo, utaenda kuikuta ni hivyo hivyo kadiri vile ulivyompa.
soki ezalaka babia 500 500, c'est-à-dire kogumba yango na kati ya papier ya pembe, mokolo okoya kosenga ye, okokuta eza ndenge kaka ndenge opesaki ye, ndenge okokuta yango.
Ule wakati hajapata utume.
Wana ezalaki avazo ya kibondoma.
Basi Makuraishi
Sikoyo Bakureshi,
ambaye min ashaddi adaihi, wale ambaye walikuwa ni waenemi wake wa premier rang,
bato oyo bazalaki banguna na ye ya liboso
min al-kufar, miongoni mwa makafiri, min bani Quraish, katika watu wa Quraish,
parmi bakufar, bani Kureshi, na kati ya bato ya Kureshi
kanu yashhaduna lahu bisidqi wa husni al-amana, walikuwa wanatemwanye, wakasema huyu bwana ni mkweli, tena huyu mtu ambaye ni mtu ambaye yuko fidele katika amana ya watu.
bazalaki kopesa témoignage. Bato alobaki moto oyo aza na bosolo mpe aza fidèle, soki opesi amana gardaka yango kitoko.
Tizama mtu ambaye hakupendaki, ambaye muko naye kienemi, kisha yule mtu aende akatemwanye kwa watu, aseme bwana, ule enemi wangu wallahi ni mkweli, tena mtu ambaye mwenye kutekeleza amana.
Tala moto oyo alingaka yo te, oyo boza na ye kibonguna nsima. Imagine soki lelo monguna na yo akei kotémoigner, alobi monguna na ngai wana aza juste et puis c'est-à-dire aza na bosolo na kati ya makambo na ye, soki otikeli ye mbongo okokuta kaka babi wana opesaki ye yango wana kaka nde azogarder yango, c'est-à-dire aza juste
Bo tozonga nano van meme na makambo na biso ya mokili. Est-ce que majorité na opposition, est-ce que ata mokolo moko bato ya majorité bakolobela bato ya opposition, bakolobela majorité mpe makambo
ke baza
ya baza juste, basalaka boye boye boye? Mais tala oyo bazalaki ba ennemi ya Ntoma Muhammad, bazalaki ba ennemi na ye, nde bazotémoigner ke Ntoma Muhammad aza mutu ya juste, mutu oyo aza na sidiq, aza na bosolo na lolemo, na katikati ya lolemo na ye.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu bosolo.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndiyo Bwana Mtume Muhammad anafanya recommandation kwetu, anatuambia alaikum bisidq, ni juu yenu kuwa wa kweli.
Nde yango wana ndeko na nga musulman, ntoma biso Muhammad asali recommandation epai na biso, esengeli bozala bato ya bosembo.
Fa inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unampeleka mtu katika kufanya mambo mazuri.
Ya solo, soki okozala moto ya bosembo ekotinda osalaka makambo ya kitoko.
Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika ukweli, hakika uwema unampeleka mtu kuingizwa ndani ya pepo yake Allah jalla jalal.
Ya solo bosembo to kosala bolamu ekotinda okota na kati ya paradis ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tozwi recommandation koute pa ya Allah jalla jalal, alobi exemple ya biso kolanda eza ya Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Falenga nayo tolanda Ntoma Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Mais eloko ya liboso, il faut tozala bato ya vérité, ya bosembo. Tozala bato ya bosembo. Kwa hiyo ndio Makuraishi makafiri walimtemwanyia Mtume Muhammad kuwa ni mkweli.
Yango wana bakafiri ya Quraysh, ba Quraysh bayaki kopesa témoignage epai ya ntoma, balobaki aza juste, aza moto ya bosembo.
Tena Mtume alikuwa anaweka amana.
Et puis ntoma azalaki kobomba malamu amana ya moto.
Ndio hata mashekhe ambaye wanakuwa wanatuhutubia kila wakati,
Yango wana bashe bayebisaka biso, barapelaka biso ngonga nyonso,
kwambia Wa adda al-amana, yeye mtume alikuwa anarudisha amana kadiri vile ilivyokuwa anaiweka.
Ntoma azalaki kozongisela moto amana na ye ndenge azalaki kobombela motu, azalaki kozongisela motu ndenge abombisamaki amana wana.
Ndiyo Allah anatuambia inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anatuamuru turudishe amana kwa wenye nayo.
Yango wana Allah ayebisi biso boye. Yango wana Allah apesi biso ndingisa, alobi tozongisaka amana epai ya bakolo amana wana.
Ndiyo Allah anatuambia ndani ya Qur'an Suratu Zumara aya yake 33, Allah anatuambia walladhi jaa bisidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun.
Yango wana Allah ayebisi biso boye na kati ya Coran, na kati ya Surat Zumar 33.
Sadaqallahu alazim. Na wale ambaye wenye kuya na verite
Et puis bato bazoya na bosembo,
wa sadaqa bi, kisha yeye ule mtu akahakikisha ile verite ambaye anakuja nayo,
nsima motu wana aya koconfirmer vérité ayaki na yango, wa bango nde babangi Nzambe.
basi hawa ndio watu wacha Mungu. Yaani wewe mwenyewe ambaye mwenye kuwa wewe lazima uwe kwanza mtu wa kweli,
Yo mutu esengeli tout d'abord yo moko ozala moto ya vérité, nsima oconfirmer bosembo na wana, wana yo nde okozala mobangi Nzambe.
kisha uhakikishe ule ukweli wako, na wewe ndio utakuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad, sababu ya ukweli, wakati wali rehabilite al-Kaaba,
Yango wana ndeko na nga musulman, Ntoma Muhammad mpo na vérité na ye, na mokolo oyo babongisaki Alkaaba
mashekhe walishafika na mahaji walishafika kwenye Kaaba Sharif, kuna jiwe ruknu yamani Hajarat Aswad. Sasa wakaitoa pembeni,
kuna na Mexico, eza libanga oyo babengaka Hajar al-Aswad. Sikoyo bazwaki libanga mwindu wana, balongoli yango, batia yango pembeni,
wakatengeneza Al-Kaaba, wanani wakarehabilite, hapana, wakarehabilite Al-Kaaba.
c'est-à-dire baye koréhabiliter, kobongisa.
Sasa makabila walikuwa kabila nne ya Maka.
Sikoyo ezalaki bikolo soki 4 ya Mecque.
Sasa kile ile kabila akasema sisi ndio tutarudisha hii jiwe kwa nafasi ambayo ilikuwa.
Sikoyo ezalaki kowelela bikolo wana minei, chaque ekolo ezalaki koyinga bango nde bazongisa libanga wana esika ezalaki.
Sasa kukawa fujo entre quatre tribus ambayo ilikuwa pale Maka.
Sikoyo ezalaki kozanga koyokana kati ya bikolo minei oyo evandi na Mecque.
Basi wakasema lazima tutafute mtu ambaye atakayetuamua kutokana na hii jambo.
Nsima baye koluka nani akoya kokatela biso makambo, nani azongisa libanga oyo ya mwindu.
Basi wakatafuta mtu, akili yao yote, kila mtu akasema tumuite Muhammad mtoto Abdallah ndio atakaye tuamua, sababu yule mtoto ni mtoto ambaye mwenye kuwa na ukweli.
Baye koluka nani akata makambo na bango, pour baluka nani tribu nini nde ezongisa libanga. Baye kozanga moto, en fin de compte baye kofinir koloba nono, toluka Muhammad ibn Abdullah, parce que ye nde moto aza na bosembo, ye nde akata makambo, aloba soki ekolo nini nde bakozongisa libanga wana.
Hii tribu wakati ilipropose Muhammad, mwingine anapuye,
Tribu wana le balobaki Muhammad, sikoyo moto mosusu aye koappuyer, bamosusu baye koappuyer.
wengine wakapuye. Entre les quatre tribus hakuna wenye balicontester choix ya kumchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Parmi bikolo minei wana ezalaki te ekolo moko bacontestaki choix ya ntoma Muhammad sallam.
Basi alivyokuja Bwana Mtume Muhammad
Ndenge ayaki ntoma Muhammad sallam,
akaja na kiremba chake, basi akawaambia hivi, nyinyi nyote mna haki katika jambo hili.
aye sikoyo na foulard na ye, aye koyebisa bango boye: bino banso boza na droit na kati ya likambo oyo.
Sasa mimi naona hivi, tuchukue hili lijiwe tunaliweka hapa kwenye kitambaa, kabila hii kamate kwenye chongo ya kitambaa,
Nga namoni boye, libanga oyo tozwa yango, totia yango likolo ya kitambala. Sikoyo tribu ezwa sikoyo na coin ya kitambala oyo, tribu ya mibale ezwa coin mosusu ya kitambala, ekolo ya misato ezwa ya nini coin ya misato, oyo ekolo ya minei.
na hao wengine wakamate hapa, na hao wengine wakamate hapa, na hao wengine wakamate hapa. Haya, mnyangue.
Sikoyo totombola.
Wakanyangua.
Batomboli.
Kaambia nyinyi wote mmekwisha kunyangua, twende.
Bino nyonso sikoyo bosi basali nini? Tokende.
Wakaenda.
Bakei, bakei.
Ye mwenyewe Mtume Muhammad sasa wakati alipofika akakamata lile lijiwe akaliweka pale.
Nsima lere bakomaki na place wana, sikoyo ye moko ntoma Muhammad sasa asimbi sikoyo libanga wana, ye moko azwi yango, afixe yango.
Basi kila wale wakapatwa na furaha kuwa sisi tulinyangua, na wengine sisi tulinyangua, wengine sisi tulinyangua. Hiyo ndio Kwa sababu ya sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na ukweli wake.
Ezalaki sikoyo chaque école bandi komibeta tolo, ah, biso totombolaki, biso totombolaki, biso totombolaki. Sikoyo bango nyonso sikoyo base félicité ndenge bango nyonso batombolaki.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, recommandation ya muhadhara huu ambaye mashekhe wetu waliandaa.
Nde yango wana ndeko na nga musulman, recommandation sikoyo ya muhadhara na biso, darsa na biso oyo bashe na biso bapreparaki,
Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tuwe wa kweli, tena tuwe wa fidele katika vitu ambavyo tunawekeshwa.
esengeli tozala bato oyo ya bosembo et puis tozala fidèle mpona baamana oyo soki bakopesa biso kobomba amana, vraiment tobombaka yango, tozala fidèle.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Andoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ambaye kutokana na hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, Sa'id al-Khudri anatuambia radhi ya Mwenyezi Mungu juu yake, anasema
Said al-Khudri radhiyallahu anhu alobi boye,
kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa,
ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana Mtume Muhammad sallam yeye alikuwa anaserviri watu yani wakati chakula inaonekana inaiva, yeye ndio anakuja kuserviri watu.
ezalaki soki biloko akoyi ekomi prêt, ye moko nde azalaki kotombola yango aye koservir bato.
Tizama we baba, haiko sababu ya wewe kuwa baba ndio ubaba utamalizika.
Tala yo papa,
Lazima uoneshe kwanza watoto wako ile mahaba kuwa leo Hilal afwan, sababu ndio isionekane kwa mimi na nani Sheikh Yakub Hilal nao kwanza maji. Baba anamnausha mtoto wake. Sasa huyu mtoto furaha yenyewe atakuwa naye, baba yangu leo kaninawisha maji. Unaona atakuwa mwezi mzima furaha itakuwa na nini ndani ya ndio Bwana Mtume Muhammad sallam yeye wakati chakula ilikuwa inawiva anakuja anasaidia anakuja kuwahudumia maswahaba wake na watu wa nyumbani kwake.
ezalaki ndenge nini ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ce n'est pas à dire que yo soki oza papa, soki okosala mosala vraiment oyo esengeli mwana asala nde kobengama papa nde ekosila. Ezalaki soki par exemple yo tala image, soki par exemple nde she azwi exemple ya mwana oyo siko, soki papa na ye ya kubaya azwi siko pilika asopeli mwana na ye asokola maboko. Tala sikoyo soki sanza mobimba ekosila, mwana azokasa, ah, mokolo moko papa asokolaki nga maboko vraiment. Nde yango wana nde ezalaki bizaleli ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ezalaki ye soki eza ngonga koya, ye moko asokoli maboko baswaba na ye, asopeli bango mai lere baswaba basala nini, basokola maboko. Boye nde azalaki wa biso ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad tabia yake alikuwa hata jikoni anakwenda kushirikiana na wake zake kwa kupiga, mpaka anamwambia Bibi Aisha, unaona chakula ulipika jana, anasema ilikuwa nzuri sana, ili anampa kuraje ili ya leo aipige tena zaidi kulikoni ile ya jana.
Ezalaki ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ntango mosusu okokuta ye moko wana alandi basi na ye sikoyo na nini, na cuisine. Akomi sikoyo par exemple esika bibi Aisha azali, abandi kokumisa ye: bibi Aisha, oyebi ye biloko olambaki lobi, elekaki elengi makasi. Azo encourager boye pour que lelo améliorer sikoyo cuisine koleka oyo ya lobi.
Mikolo oyo bapapa bakomi kokumisa sosi ya mwasi ya moninga oyo aye ya ndako, anambia nano Mungu eko esimbaki te biloko moko ya papa te, il faut kokumisa mwasi ya sosi wana alambeli yo, olobi wallahi mwasi na nga sosi oyo eleki nano depuis nga kobala yo nani namoni te nde nano olambelaka lokola olambi mokolo malelo.
Mwasi ya ndako nano olambelaka.
Lazim wewe Muislamu kushirikiana hata na mke wako hata kwenye jikoni, ili ndio ilikuwa tabia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Esengeli yo musulman vraiment ocollaborer mingi, ezalaka penepene ya mwasi nole azolamba, vraiment encourageaka ye. Boye nde ezalaki bizaleli ya ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimamia baadhi ya mambo ya nyumbani, hata kufyagia anafyagia.
Ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam vraiment azalaki kotelemela mingi bamwa misala mike mike ya ndako, même kokombola, ye azalaki kozwa kombo akomboli.
Ni lazima wewe kijana Muislamu au baba,
Eza malamu mingi mpo na yo elenge mobali musulman soit papa,
sababu Mungu amekwisha kuleta recommendation ya kumfuata Mtume Muhammad.
po ete Nzambe asili kopesa mobeko ya kolanda bizaleli ya ntoma.
Kamata kwa torchon mke wako akingali au watoto wengine lala, kamata torchon, utorchone salon, upange pange. Sasa watoto waje wakute mambo yote tayari. Nani sasa papa ndio ali torchone leo? Wallahi wale watoto watakuwa na furaha kwa sababu wallahi baba yetu Papa hata kuchafua ile nyumba leo hawatachafua. Sababu gani? Wako naona picha ya uzuri ambaye baba yao kafanya.
Eza malamu mingi même un jour soki oza papa alamukaka na tongo ava bana balamuka, ava mwasi alamuka, yo zwa torchon, bandaka kotorchonner ndako. Lelo bakolamuka, ah, nani aniki awa? Ah, papa ye moko nde alamukaki. Ah, okomona bakobanga, ah te, totia saleté te po ete vraiment, hein, ozomona mpo na nini? Parce que bamoni papa ye mpe akoti na makambo oyo akosala nini ya konika ndako.
Wayahlibu shata, na Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa anakamua yani mbuzi kutoa maziwa, anakamua maziwa ili watu wa nyumbani kwake wafanye nini? Watu pamoja na maswahaba.
Ezalaki ntango mosusu okokuta ye moko ntoma Muhammad sallam azozwa siko nini kobimisa mabele ya nini kobimisa mabele sadi ko terme nde kimi ngai
Kofini.
kobenda mabele kati ya taba voile eza kobenda mabele na kati ya taba ye moko asala boye pour que bana na ye bazwa nini eloko ya komela.
Mais eza exemple mpona biso, yo papa zwa nzungu otie na resho obi na bambola, olambela bana na yo ti, olambela bana na yo, olambela mwasi na yo ti, voire même potopoto. Ape oyebisi mwasi na nga potopoto, oyebisi ebe eyaka ome. Wallahi wa billahi, mwasi wana mokolo wana nyonso okoloba abe nano obengi ye te, soki fa se obengi nga te, nabengi yo te.
Non.
Mpona nini? Mpona olandi recommandation oyo Nzambe a recommande biso mpona tolanda bizaleli ya Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anakamua maziwa mpaka maswahaba na watu wa nyumbani kwake wanakunywa.
Ezalaki ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi ye moko akokende kobenda mabele na kati ya nini ya nyama soki taba, akamoli yango, abimisi yango na kati, apesi bana, apesi baswahaba bameli.
Tabia ya Bwana Mtume Muhammad
Bizaleli ya ntoma biso Muhammad
alikuwa hata anampanguzia mke wake viatu vya kuvaa. Mke bwana ndio anakamata viatu anapanguza viatu vya mke wake.
mpe alekisaki ye. Azalaki kozwa kitambala ye moko asali nini? Apangusi sapato ya mwasi na ye. Azalaki kopangusa basapato ya basi na ye ye moko. Rasulu azwi boye kitambala.
Soki okuti Sheikh Ayubu azopangusa sapato ya mwasi na mama wana bisika asimbaki. Allahu Akbar, sallallahu alaihi. Tala Mtume Muhammad azwi sapato ya mwasi na ye apangusi yango. Me biso soki okuti kaka Isa azosala obie bie umana vie wana tala eza kaka vie wana mai puisque bateleme ya biso ezalaka vie wana mai. Allahu Akbar. Wana alandi bizaleli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam abandaki hata kolongola bilamba na katikati ya mwasi asi aniki bilamba, ntoma eko pe akumbi yango, akumbi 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 nani oyo.
Kolongola ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tizama tabia aliyokuwa na Bwana Mtume Muhammad.
Tala bizaleli oyo azalaki na yango ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo neno ukuta mwanaume mke anapasha kufua, anaona kuwa mvua inakuja, ilifo amwite mke mwenye nyumbani, wewe uje utoshe manguo bwana.
Lelo kokuta mibali ya lelo soki amoni mbula ezoya, yo mwana mwasi oza wapi? Ye konomona bilamba ya afandi na ye. Nde mibali ya lelo.
Tabia Bwana Mtume Muhammad.
Ezaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuna wadomestiki wengi manyumbani.
Ebele bato aza na bana misala na bandako na bango.
Wakana yakulu ma khadimi, alikuwa anakula hata na wadomestiki wake anakula nao.
Ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki kolia mesa moko, sani moko na bana na ye ya misala.
Lakini leo unaenda kukuta watu wanaona kuwa wadomestiki wanakuwa kama vile watumwa,
Sikoyo lelo bato bakomi kozwa sikoyo bana misala
baumbu.
lokola baumbu.
Na unaenda kukuta ule mtu wa kazi anakufulia nguo wakati unavaa inakupendeza,
Ozomona sikoyo mwana mosala soki aniki elamba na yo, olati yango, omoni ndenge obimi kitoko.
anakugomea hiyo nguo inanyoka sawa sawa.
Pasele oyo elamba na yo ebimi kitoko makasi.
Umtoe akili kuwa yeye anakuwa katika watoto wale ambaye ni watu wa nyumbani,
Longola ye makanisi ya feke ase retrouve à l'aise lokola bana oyo ovandi na bango, bana na yo.
ambaye kadiri vile Mtume wetu Muhammad aliondoa mafikiri Kwa Salman al-Farsi, Salman alikuwa Mperse mpaka Mtume Muhammad akamu integre ndani ya familia yake na ndani ya jamaa yake, akamwambia Salman al-Farsi minna wa ahlul bait.
Sala ndenge ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam asalaki Salman bin Farsi, ndenge Salman Farsi azalaki mwana ya mosala, mais ye ndenge a intégré kati ya bana na ye, c'est-à-dire adopté ye po azala kati ya bana na ye, azwaki na même pied d'égalité na bana na ye, alongolaki ye nini makanisi wana te,
Salman al-Farsi, naam, te a integre ye, naam, Sababu asiwe na ile fikra kuwa hao watu wananiminimiza sababu mimi siko katika familia yao. Ndio akamwambia Salman Farsi, Salman Uperse, yeye ni miongoni mwetu, tena mtu wa nyumbani.
alongolaki ye makanisi nsima ye koloba ke o Salman Farsi aza parmi biso, aza mwana ya ndako.
Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu,
Yango wana ndeko musulman,
mwana ya musala il faut o integre ye, olongola ye mwa malili wana awa na nzambo azala lokola batu yo ya ndako. Naam, Mtume Muhammad sallam wayut'inu anu, Mtume Muhammad sallam alikuwa anachukua hata ngano anatwanga olea ya ule mtu mtumishi atwange, mtume anatwanga ngano kwa kupata unga ili wafanye chapati ama mkate.
Ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki kozwa blé oyo ebamisaka na kati farine de froment, azwi yango, atia yango na lituka ye moko, azwi pilo nzete ya liboka, atuti yango ye moko, alobi: ah, bana misala bopema nano. Ye moko azwi nzete ya liboka, atuti.
Wayashtari shay'un min as-suqi fahamalahu ila ahli. Mtume Muhammad salama alikuwa anaacha saa moja wale watumishi, anakwenda mwenyewe kusoko, anauza venye atauza, anakuja na vibeba mwenyewe hadi katika nyumba yake.
Ezalaki kokoma ngonga mosusu okokuta ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam atiki bana misala, ye moko akei na zando, asombi ya kosomba, aye na yango ntina ndako.
Ndugu yangu Muislamu, tizama Mtume Muhammad,
Ndeko na ngai musulman, tala ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ni wewe ambaye ni Muislamu, recommandation ambaye Mungu anatuambia ni kufata matendo ya Mtume Muhammad.
eza yo ndenge oza musulman, recommandation Nzambe apesi biso ezali kolanda bizaleli ya ntoma Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tule pamoja na wadomestike wetu.
Tolia sani moko na bana na biso ya misala.
Sekre ni nini? Ule domestique anapasha kukuya kukusauver, sababu wakati wewe unamuintegre hakuna kitu ambaye atakuzuru nacho katika afya yako,
Sekele eza nini soki oko encadrer malamu domestique na yo, c'est-à-dire ye okozalaka mokolo te oyo domestique wana kotrahir yo.
sababu yule domestique wakamwambia kitu, atakuja kuambia boss fulani alisema hivi, lakini usiniambie, usimwambie kitu, lakini hivi ni hivi, ulishapata information nani mzuri wako nani mbaya wako, sababu ulimuintegre yule domestique katika yani karibu yako wewe.
Po domestique wana, mwana mosala wana, ekoki kokoma ngonga oyo soki bato bazoloba oyo mabe kotonga yo, ye moko akoya kosala nini? Akoya kobimisa sekele, alobi: boss, oza na sango songolo alobaki bo, songolo alobaki, mais vraiment bomba ngai koloba te ke eza ngai, mais oyeba nani aza pour yo, nani aza pour yo te.
Wallahi ndugu zangu Waislamu,
Yango wana ndeko, bandeko ba musulman,
example hii ya wadomestiki, umuulize Bilali huyo ambaye tuko naye hapa.
exemple ya badomestique, tuna Bilali oyo toza na ye awa.
Tuna mtu ambaye anatutumikia hapa, yeye si Muislamu,
Toza na mwana ya mosala awa, ye aza musulmane te.
lakini kadiri vile walivyokuwa wakimwambia sababu ya Uislamu,
Ndenge bazali kopesa ye sango ya mabe concernant l'islam,
siku ya kwanza ambaye alifika hapa msikitini anatumika, tunaambia tule si wote hapa,
mokolo ya liboso oyo ayaki awa na mosquée, asali mosala, alobi tolia elongo na sani moko, atunaki.
hatunaki eske nakolia na responsable, yani pasteur oyo munene nakolia na ye bisika moko. Tolobi pasteur awa, pasteur vrai pasteur azaka Nzambe, vrai pasteur aza Nzambe. Tolia biso nyonso toza bikelamu ya Nzambe. Mpe abandi koya na mwana na ye. Soki tolambi ti olie ya 4 mapa, tosombi 5. Après mokolo moko ye moko alobi ndenge babandaki koyebisa biso koloba mpona Islamu, mabe ya Islamu, bato wana baza na masumu, bato wana baza na masumu. Mpona nini? Tolakisaki ye nini Islam eteyaka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii yote ni nini?
Yango wana ndeko na ngai musulman, Oyo nyonso eza nini?
Ni sababu tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Po tokoka kolanda bizaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tabia ya Mtume Muhammad sallam,
Bizaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kana yusafihu alghani walfaqir, alikuwa anawapa mikono maskini, tupezane mkono. Alikuwa huyu ni tajiri anampa mkono, na huyu ni maskini anampa mkono.
Ezalaki kopesa kosere loboko epai ya babola, epai ya bariche, bango to azali kosere bango loboko.
Me mikolo malelo soki oza riche okopesa maboko kaka bariche. Oyo ba pauvre te, oyo ba pauvre wana baza na niveau na nga te. Hat babosusu. Naam, walkabir wasaghir, alikuwa anawapa watu wazima mikono na watoto wadogo alikuwa anawapa mikono.
Azali kopesa bato mikolo maboko, kosere mpe bana mike maboko.
Wayusallimu mubtadi'an ala kulli man istaqbalahu, alikuwa yeye ndio anaanza kutoa asalamu alaykum wa rahmatullahi. Akamwona tu mtu, Mtume ndio anaanza kumtangulizia kumtolea salamu,
Ezalaki soki okuta na moto azali koprécéder nde azala moto ya liboso kopesa salamu.
awe mdogo au mkubwa, bwana Mtume atamsalimia tu,
Azala mwana moke, azala moto mokolo,
awe mweusi ama mwekundu, awe huru ama mtumwa, Mtume atakutangulia tu kwa kutolea asalamu alaykum.
azala motu mwindu, azala motu ya pembe, azala moumbo, azala moto aza libre, bango to akopesa bango salamu.
Naam, Anas bin Malik
Anas ibn Malik
alikuwa ni domestique ya Mtume Muhammad.
azalaki mwana mosala ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anatuambia hivi, khadamtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, nilifanya kazi ya
Ayebisi biso boye: nasalaki mosala
10 ans kwa Mtume Muhammad.
mbula 10 na ntoma wa biso Muhammad sallallahu
Wallahi ma qala uffiqatun, 10 ans nilitumia kwa bwana Mtume Muhammad. Anas anaapa alapi alobi ata mokolo moko te ntoma Muhammad ayebisaki nga ata mokolo asalelaki ye misala 10 ans, mais ata mokolo moko te ntoma Muhammad alobaki agangelaki ye ata mokolo moko te panda di me tala biso mikolo oyo domestique
alaihi.
yo nini akomi lokola Mungu.
Maete
Me Anas bin Malik asalaki 10 ans na ndako ya Ntoma Muhammad sallam, azosala mosala, me agangelaki ye ata mokolo moko te.
te.
Wala qala li shay'in lam fa'altu kadha lima fa'alta kadha, ama hakuniambia hata siku mapanda disa, hakuniambia kwa nini hukufanya hiki kitu.
Pendant 10 ans wana ata mokolo moko te ayebisaki yo mpo nini osalaki boye eloko, mpo osalaki yango te.
Panda 10 ans Prophète Muhammad hakumwambia Anas bin Malik kwa nini hukufanya hivi,
Pendant 10 ans wana ata mokolo ayebisaki ye te ke yo mpo na nini osalaki te eloko oyo,
wahala fa'alta kadha, wala hakuniambia juu ya nini unafanya hivi.
po uswa te alobaki te mpo na nini osali boye.
Hakuniambia kwa nini hukufanya hivi au kwa nini unapanda 10 ans, wala hakunigangia hata siku moja. Ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pendant 10 ans wana prophète alobaki te mpo na nini osalaki boye te, soit mpo na nini osali boye. Pendant 10 ans mokolo ata moko alobaki yango te.
Tizama hii, kama vile shehe alivyozungumza, ndio tabia yenyewe tuko naishi kwanza na society yetu ambayo leo kila mtu kama si hapa kuka domestic, kwa mwingine kutakuwa domestic. Lazima ule domestic ajisentir kuwa hapa niko integre katika familia, na ndio wengi hata wengine wanaingia katika dini ya Uislamu kutokana na tabia ya wale ambaye wanatumika nao.
Nde yango wana esengeli moto awa toza na bato bavandi na badomestique, esengeli tozala tolanda ezaleli wana ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peut-être kolekela ndenge okosimba ye boye na conformément na ndenge prophète sallallahu alaihi wasallam avibraki na bato bana ya misala, ekoki kokozala cause ya moto wana domestique wana kosala nini, kokota na kati ya Islam, kozwa hidaya na ye bongi.
Naam, tunataka kumalizia.
Tolingi tosilisa.
Bwana Mtume tabia yake alikuwa naishi na watoto.
Ntoma biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki kolinga mingi kovanda na bana.
Alikuwa na tabia yake ya kuishi pamoja na watoto.
Azalaki na bitine na ye ya kovanda na bana.
Indama yamuru Al-atfal yalqa salamu alayhim, wakati anapita anakuta fule ya watoto anawatolea assalamu alaykum wa rahmatullahi barakatuh.
Ezalaki soki azotambola kuti soki engulupa moko boye ya bana mike alobi bana salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad.
Wana nde ezalaki bizaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo utaenda ukuta sababu piske ngana za Abdullah sina college mandefu nanga na kopesa salamu alaykum pa ya bana mikete te. Il fallait yo papa yo mokolo il faut pesa bana sa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallam.
Wana nde ezalaki habitude ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wayulaibuhum, hata Profeta Muhammad alikuwa anacheza nao.
Prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam ezalaki ngonga ameki meme kosakana na bango.
Mimi kolo malelo komona grand frère Abdou akangilo elongi lokola besika mbole zoya ti mwana abangi mwana. Lazima we Muislamu, lazima we Muislamu kufanya nini? Kufungua sura yako.
Esengeli yo musulman sala elongi na yo ezala vraiment ya esengo.
Wakati unakutana na watoto unawapa salamu, habari gani watoto, muko bien?
Soki okutani na bana, pesi bango salamu. Bote bana boza bien, boza malamu.
Kama unawakuta wako wanacheza tabali, unaingia ndani yao, unapima pima kucheza nao, kisha nawaambia mimi nakwenda.
Soki okuti bazobeta bana, omeki mwa moke, omeki kosakana na bango, bilakei na nga.
Kwa hiyo ndio tabia ya Mtume wetu Muhammad sallam.
Wana nde bizaleli ya ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumalizia, Bwana Mtume Muhammad alikuwa anakuwa na roho ya kuvumilia hata kwa mtu ambaye mwenyewe anamtukana.
Mpona kosukisa, ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam azalaki vraiment na motema makasi ya patience, meme ya moto oyo azofinga ye.
Hata yeye mtume biko namtukana ule hamjue, lakini mtume anavumilia na anamfanyizia wema.
Ozomona ezalaki soki bazofinga ntoma, c'est-à-dire ye ayebi ye te, mais ye azalaki kopatiente, mais asaleli bolamu moto azofinga ye.
Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa anapita na maswahaba wake,
Mokolo moko ntoma azalaki koleka elongo na baswaba baye
wakakutana na mama moja mkongwe sana.
kokutana na bakoko moko ya mama, azalaki komema koni,
Yule mama iko na kuni. Yule mama aliachoka sana.
azalaki mama akolemba makasi, alembi na ye makasi.
Bwana Mtume Muhammad akabeba mzigo ule mama, kaambia mama, twende nikakuachie mzigo wako.
Ntoma wa biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam aye kozwa mokumba wana ya mama wana, alobi mama tokende natikela yo na ndako mokumba na yo.
Maswahaba wakasema basi hivi mtume ashabeba, wacha tu twende tu naye.
Baswaba balobi ok, ndenge ntoma asi amemi, ok, tokende na ye.
Wakenda na ule mama hadi nyumbani kwake.
Bakei elongo na mama wana tina ndako na ye.
Mtume akashusha kuni ya ule mama.
Lelo ntoma akitisaki koni wana,
Basi yule mama akamwambia Bwana Mtume Muhammad, hakuwa anamjua kali mtume.
mama wana aye koyebisa ntoma ya biso Muhammad azali koyeba te ke aza ntoma.
Kaambia, kijana wangu, kwa kadiri na kuona tabia yako nzuri, nataka kukupa mashauri.
Alobi elenge mobali na nga, ndenge namoni vraiment bitinde na yo kitoko, nalingi napesa yo vraiment toli kitoko.
Mji wetu wa Maka kunatokea mtu mmoja ambaye anakuja kufarakanisha watu,
Na kati ya mboka na biso ya Mecque eye kobima motu moko boye azeye ko vraiment kotia makelele kati ya bato,
anakuja kuwachanisha watu.
aye kotia séparation kati ya bato.
Ule mtu anakataza watu wasiabudu waungu wetu.
Motu wana aye kopekisa bato basambela te bizamizambi na biso.
Ule mtu ule anasema yeko na Mungu mmoja mwenye haonekanake,
Motu wana alobi aza na Nzambe na ye moko amonanaka te, kombo na ye Muhammad mwana ya Abdallah.
jina yake banamuita Muhammad, mtoto wa Abdala. Mtoto wangu nakushauria, ukakutana naye usisimame katu.
Mwana na ngai yoka napesi yo toli, soki okutani na motu wana komeka te kotelema koyoka ye, c'est-à-dire aza na monoko sukari sukari ya
Ulimi wake una utamu kama sukari. Ule mtu anakuja kuharibisha watu.
motu wana vraiment ekobebisa bato.
Akakutana kana huyu mtoto mwenye kuwa na tabia nzuri, atakuja kuharibisha.
Soki akutani na mwana kitoko lokola yo, akobebisa yo mwana na nga pardon.
Ndio kosei mimi nakupa.
Nde toli oyo napesi yo lokola cadeau.
Bwana Mtume Muhammad akatizama mama, kaambia mama, yule ambaye uko nasema siye mwingine, ndio huyo ambaye unazungumza naye.
Ntoma biso Muhammad atali mama wana, alobi mama oyo ozoloba wana eza moto mosusu te, eza ngai moko oyo ozoloba na ngai, eza ngai Muhammad bin Abdullah.
Mama akasa, eske ni kweli au hapana?
Alobi eza solo to maona oyo azokosa
Kaambia hapana mama, mimi ndio Muhammad yule mwenyewe wako nasema.
ngai nde Muhammad oyo ozoloba wana.
Akauliza mtu mwingine, eske hii maneno ndio bwana sasa ni ya kweli?
Atuni moto mosusu, eske moto mwana oyo azoloba eza ya solo?
Akasema yeye ndio Muhammad, mimi ni fulani.
Alobi ye nde nani Muhammad, nga nde songolo.
Ule mama akasema inaonekana wanaletea information ya uongo.
C'est comme si bayeselaka nga ba formation ya lokuta.
Basi kwa hiyo tangu wa wakati mimi natoa shahada na shahidia kuwa Mungu ni mmoja na wewe ni mtume wa kweli wa Mungu.
Alobi banda lelo oyo ngonga oyo nandimi ete Nzambe aza moko, yo mpe oza ntoma ya Nzambe ya solo.
Yule mama akaingia katika dini.
Mama wana akoti directement na kati ya Islam.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Sababu mtume kafanya wema.
Parce que ntoma.